Ladies and gentlemen, welcome back to the analysis of YOLENO TV. I hope you're well from wherever you're watching this channel. Mount Kenya has recently become the region that so many people talk about. I know you also understand that that is a region that supported William Ruto overwhelmingly. And then if you look at the aspect of churches, churches are one of the groups that supported William Samoei Ruto. So what is happening in Mount Kenya right now will shock you. But this is something that we all expected would happen. In Mount Kenya, there are church leaders who have come out publicly to remind the Kenya Kwanza regime that it should not be all about taxes. And this, I'm referring to the farm produce tax, the one that we shared in our previous analysis. So church leaders have decided to take the bull by the horn and told William Samoei Ruto that haiwezi kuwa kwamba ni ushuru, ni ushuru, ni ushuru. Let me take you back to the story of fertilizer. And when William Ruto took over the presidency during inauguration, he talked big about agricultural economics. And then what followed was that fertilizer was subsidized. And they said fertilizer was at 6,000. Now fertilizer had gone down to 3,000. It was 4,000, 3,000 there. But what's funny is that people, especially in Mount Kenya, have realized that serikali inatuchezea shere because they subsidize fertilizer, but they have increased tax on farm produce, tax on transportation, tax on literally everything. So this subsidy ambayo walikuwa wanasema kwamba mpeana ni story tu. Some people like to say ni story za jaba. Maybe that's the case because take a look at this. Mathematically, if you reduce or give me a subsidy of 2,000 from the fertilizer and then unanicharge ushuru, transportation, transport costs zimeenda juu, unanicharge ushuru on farm produce, avocado, mahindi, kila kitu, then definitely hizi products zitaenda juu kibei. Then at the end of the day haujanisaidia. In fact, umechukua kile kidogo ambacho mimi nilikuwa nacho. So I want us to go to that story by the church leaders who have decided that it is not going to be business as usual until William Ruto backtracks on the decision to have them pay taxes on farm produce. But before you do that, please let me encourage you to please support this channel by subscribing and liking. That is the only support I request from you, ladies and gentlemen. To those who supported us before, thank you so much for giving this channel an opportunity to grow. So this is what the church leaders said.
Kule shambani, na hiyo itazuia uchumi kukua. Na unajua nchi hii chakula ni kitu ya muhimu sana. Kwa hivyo tunastahili kufanya kazi ya ukulima kuwa rahisi kwa mkulima, lakini sio kuifanya ngumu kwa kuwatoza kodi. Tukifanya hivyo hatutapata ile food security. Alafu tena mambo ya GPT, ya GDP ya economy na maisha na gharama ya maisha itaendelea kuwa juu kwa sababu wakulima watashindwa kutoa chakula ya kutosha. Wakulima, serikali ilianza vizuri kwa kuwapa fertilizers, lakini sasa hata kabla hawajavuna mavuno ya kwanza bado wanaanza kuwatoza. Inastahili serikali iwasaidie wakulima hata kuwapelekea masomo ya kiukulima. Wakati sisi tulikuwa wachanga kidogo, tulikuwa tunaona watumishi wa serikali wakiwa kule mashambani, unaona veterinary officers wanazunguka, wanaleta mbegu zile zinaita wakulima wanafundisha hiyo ndio inatakikana sasa mpaka wafike mahali ambapo wanaweza lipa kodi wenyewe, lakini sasa bado ni huduma zinahitajika kwa mkulima.
Kuna mateta hapa na pale kwa sababu watu wamefinyika sana. Sana sana watu wadogo sana wanalia kwa sababu ya kodi. Na inaonekana ni vizuri kwanza wainuliwe ili waweze kutoa kodi. Huwezi kumuita mgonjwa amuke aanze kushughulikia na bado yeye ni mgonjwa. Kwa hivyo ningesema Mungu amefanya yake, nayo serikali iingilie ifanye yake, kwa sababu watu wote wanangojea serikali kama baba wao katika ulimwengu.
Ningeambia serikali Iangalie mwananchi mwenye mkulima, kama hiyo koti iko juu zaidi, hata sijui wanakata koti ya nini ya mimea kama mahindi, kahawa, mandizi ya nini, sababu inafaa hawa wenyewe wasaidie, sababu common man hakuna kitu anapata katika hiyo koti. Ikikatwa ni yao tu, wanaenda kujiongeza mishahara huko. Unasikia sisi tunaumia na mashule na mambo ingine. Kwa hivyo ningewaomba hawa wabunge waache kufikiria mambo ya tumbo zao tu, hata wafikirie mambo ya wakulima na wale wengine. Mambo ya shule tumefinyiliwa, hata watoto wanashindwa na
Very well. Nobody would have imagined that churches would come out guns blazing on William Ruto's policy. This is still on the matter of the Finance Act, which Raila Amolo Odinga fought against, but these people in Kenya Kwanza, especially the church leaders, walikuwa wanaambia Raila Amolo Odinga apatie serikali iliyoko mamlakani nafasi ifanye kazi yake. So Raila kept pushing them, alipush and pushed, but it reached a level whereby now Raila Amolo Odinga said, "Okay, fine, let me give the government an opportunity to deliver." So now wao wenyewe ndio wanakuja wanasema kwamba tawe, haiwezekani kwamba tutalipa ushuru, ushuru, ushuru. The farmers in Mount Kenya have definitely woken up to the realization that hii serikali inatuchezea. The first people to realize that this was actually ni kama mchezo were the people in Rift Valley. The people in Rift Valley walichanuka kitambo wakapata kwamba hapana, even if he is our son, haiwezi kuwa kwamba tunalipishwa ushuru namna hii. So they are the first people who saw light and decided to denounce everything that was being championed by this government. So Mount Kenya, especially led by Rigathi Gachagua, because if you have been following our last four videos, there is a video we did about what Rigathi Gachagua said alipokuwa kule Mount Kenya. Na alipokuwa kule Mount Kenya, kitu alisema kili attract attention ya watu wote. That's why you find that so many bloggers are talking about it. And he talked about reconsidering the fact that farmers are supposed to pay taxes. Because ye mwenyewe pia ameona kwamba ni kama alienjoy wakulima. Wewe unanipatia subsidy, alafu unakuja unanigonga ushuru kule mwisho. So the little produce I come up with, I can't make profit from it because you are going to take that profit I have or I'm supposed to have and take it back in the name of recovering your subsidy. So you are not helping me. What you're trying to do is to make life impossible, because if the idea was to reduce the cost of unga, cost of hizo, then unakuja unaweka tax katika ile mahindi. So ukishaweka ushuru kwa mahindi, yule mkulima itabidi aongeze bei ya mahindi, gorogoro itapanda. Na kwa sababu gorogoro itapanda, ikishapanda tu namna hii, unga itapanda. There was a time William Ruto did a tour of the Mount Kenya, alafu kulikuwa kuna ile story ya cooler, milk coolers. And then I saw the people in Mount Kenya walikuwa wanashangilia about the milk coolers. Though to me, niliona kwamba kuna njama serikali iko nayo.
Sasa katika kwa hii finance bill hao watu wanapigia makelele. Tumesema tunaondoa ushuru kwa chakula ya ng'ombe. Ndio chakula ya ng'ombe ipatikane na bei ya chini. Ndio tuongeze mapato ya wakulima.
Kwa sababu the way the government was pushing for the milk coolers, to me ilikuwa naona kwamba the government is trying to strategize a way of finding out the produce of each and every farmer ama mkulima yoyote ama dairy keeper. Because the moment you have milk coolers, that means you'll be able to tell how much umeleta. Because if I have a milk cooler and I say you bring your milk hapa kwangu, so mimi I'll be able to tell wewe maybe Njoroge umeleta maziwa kiasi gani. So I'll be able to tax you based on what you've brought. So I think this is the time now they are realizing that they were hoodwinked. So Mount Kenya leaders wamegundua kwamba hii ilikuwa ni njama, na sasa ni kama wanaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Kama umefuatilia kwa umbali utapata wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, oh, wewe ndio ulisema, oh, wewe ndio ulifanya hivi. But you see Raila still looking at them, and the people in Azimio, the leaders there, wanaangalia tu kwa mbali because they told them.
Finance bill ikikuja hapa, Wakenya watakuwa mahabusu ya kupiga ushuru peke yake. Hakuna mtu ambaye amekataza serikali kutoa ushuru. Tayari iko pale Msingi ya kutoa ushuru. Serikali ya Uhuru ilikuwa inatoza watu ushuru na ilikuwa inafanya kazi, sikuwa inafanya kazi.
But them, they were yes yesing everything. They just voted yes just because Azimio hawataki. Sasa hao wanataka iwe mbaya iwe zuri wanataka. But look at Rigathi Gachagua now, anasema kwamba lazima ile farm produce tax iangaliwe mara mbili. But it's too late right now. It's already enacted na sidhani kama William Ruto ataitoa tena. Yeye ashaamua na ameamua na ni hivyo na ni permanent. So ladies and gentlemen, what do you make of that video from what the farmers or what the church leaders have said? That leaked video has exposed the Kenya Kwanza regime na has exposed the leaders in Mount Kenya kwamba walifanya blunder. So just go below the comment section and offer your reaction. So perhaps if you're watching this video and have not subscribed, please take 1 second, subscribe to this channel, give this video a like, and don't forget to hit the notification bell. So until you catch up again, stay safe and stay blessed.